Go to your socials now and tell everybody that you love
SIRMAX Radio.
Reggae music, dancehall, rumba, amapiano. All at your home of good vibes. That is SIRMAX Radio. Keep it plugged in with your girl Winnie SHEROCKS Kangara, aka The Business. Where do you find us? At the Home Drive Show from 3 p.m. to 6 p.m. Woland.
SIRMAX Radio, home of good vibes.
Big time, big time.
Tumekuwa tukikusubiri manzee, eh?
Ah,
Utuambie what you've been up to. How are you? Did you find it hard to find SIRMAX? Unajua watu wengine kama nimelost, sijui nimeingia wapi.
it was not that hard, but kidogo it was hard kwa sababu kureach the media siku hizi Kenya imekuwa ni balaa. And then like we just thank God now that we're here.
I know.
Yeah, basically ni God tu.
Ni God. So is this like your first radio stint ama umeenda at several media places, media houses?
Nimetembea kidogo at least, tumekuwa KBC like last weekend tulikuwa KBC na Edmond, tumekuwa Hekima pamoja. We've a little bit tumetembea.
So we si mgeni. So you're going to make my work a bit easier.
Ah, yeah, I believe so, I believe so.
Obelia. So who is Obelia Sifa? So first of all, are those your real names? Ama ni stage names? Eh?
Obelia is my stage name. Basically, ili come through, iko na history kidogo. The name Obelia has some history, but basically ndio jina natumia sahi. And
So where was it coined from? Because it's very unique. Obelia. It must have come from somewhere.
yeah, if you remember biology classes there in Form 3, yeah.
Allah. Unataka kupeleka huko? I don't remember anything of that sort. Eh.
Yeah, about the binomial nomenclature.
Hey. Uh-uh. You guys wait, God.
So
You mean hey, Obelia, by the time you're getting your name, umeenda mpaka through biology books.
yeah, basically kidogo lazima ningerudi nyuma and then finding it pia haikuwa that hard under Kingdom Plantae.
Umerudi high school yani. So binomial nomenclature.
Yeah. So when you get there utapata Obelia is a plant, but iko under Kingdom Animalia. So it's found under the sea. That's where the name Sifa comes from.
Hey, why? Why? Let me tell you. Hey, do you have like some a craze about botany or why go that route? Huko ni mbali kutafuta jina.
No, when we were back in high school, we had a teacher that alikuwa anapenda akifunzwa anapeana majina tu. So the teacher called me that and then I went deep into it and then shule kila msee alikuwa anijua kama Obelia.
Ikastick. Obelia. So let's just say your biology teacher came through for you.
Yeah. Yeah, he's the one alifanya nika come through na hii and then I just liked it because it's the name that is making me be me, who I am right now.
Akakupea hii jina. And people know you by that name.
Yeah, sure, yeah.
Oh my God. Okay, Obelia. Wow. Weh. I would never in the wildest dreams have thought that ati hey, jina ya msanii nimetoka kwa kitabu ya biology. That's crazy. Anyway, guys, thank you so much. It is the Home Drive Show. And of course, you're hanging out with me and Obelia. And when we come back, he's going to be telling us more about his life, his music, his inspirations, the challenges that he's facing as an artist. So stay tuned. Alafu 0704321621 is the number to call or text if you have any questions for our artist here, Obelia.
Yeah.
Twende kazi. Unique name. And of course, we are driving you home this cold Monday. Where are you tuned in from? Jomo Keyo anasema Gedhu 45 ndani. Karibu sana. Gatungi Msafi anasema show iko top. Westlands Taxi Drivers Business Community, karibuni sana. Samir anasema The Point Mall Buruburu, tunawasikiza tunawashika vizuri tena sana. Nurdin, good afternoon SHEROCKS Miritini.
Well represented as usual, tuko pamoja hadi tamati. Yes, alafu Abi Salano anasema Vihiga Mago Center tuned in. Thank you so much. Mtoto wa pasta anasema ndani nikiwa Malindi na Patrick Masha. Asante sana. Agola Mwai anasema Ugenya Siaya in. Omurunga Edwin, Kakamega well represented.
Network ni kama signal iko chini.
Thank you so much. Mtoto wa pasta anasema shout out my friend Hamso Nati, karibu sana all the way from Kariobangi, tunawasikiza. Msanii Steve anasema Kiminini tuned in. Alafu kama kawaida Patrick or rather Pato wa Wesh Nyeri tuned in tena sana. And of course Eric Omondi Gil Gil tuned in. And of course guys, like I said, I am hanging out with one of the artists anajiita Obelia Sifa. Yes, and we're gonna have a conversation with him today. Atatuambia mambo mengi kuhusu mziki wake, mahali ameanzia. So Obelia, take it away.
Yo.
So where did you grow up?
Basically, I was born in Kibera, number 9. Then, yeah, and then a little bit of my life nimekaa Gomongo, and then went back to Siaya, is my motherland.
Kibera namba 8.
And then right now I'm back in town.
Ala, yani wewe ni wa Kanairo.
Yeah.
Ulianza ukiwa broiler. Ukaenda ukakuwa kienyeji kidogo.
Kidogo nikarudi at least nikajifunze umama kidogo huko nyumbani, and then I came back now to do what my heart wants to do.
Wow.
Yeah.
So do you have any siblings or are you like an only kid?
In our family we are six. Yeah, but I'm the first born, so
So literally you're the one holding the mantle. So music.
yeah.
When did this thing begin for you? Passion, ama, unajua kuna wale wanasemanga I come from a musical family. Probably it's something that is in your genetics. So music, why music?
Music. Back then when I was in high school, I used to be dreaming of being a DJ and bahati mbaya, no, lakini kidogo Dad always tell me that he was also dreaming of being one, and that's why I'm working so hard to ensure that at least one day he'll say that his son did this.
DJ. Bahati mbaya.
So I also feel like it's kind of genetic, and I'm thriving. I'm doing my best. Yeah.
So you guys wanted to be, even him, he wanted to be like in the entertainment scene.
Yeah. When he was in school, he used to be playing these things in Luo. It's called the Nyatiti thing.
The Nyatiti.
Yeah, he was good in that, and he never made it through.
So why, and you, high school, were you in those drama music clubs, nini? You know, passion inaanzianga mahali.
Yeah, back in high school nilikuwa kwa music and sikuwa na ile moral sana. Nilikuwa napenda sana DJ nikiwa shule, but after high school ndio kusani nilikuja nikagundua that I can sing, and then I decided to now venture into music, write my own stuffs and produce.
Wow.
Yeah.
Wow. So you also produce, aside from just being a performing artist, you also produce.
No, not really, but I have the basic skills for production, so I can listen to a producer and not tell him I want this, I want this.
So it's
Yeah.
oh, so huwezi kaa tu chini someone gives you crap.
Noma sana. Lazima tukae chini, tushare ideas, ucheze vitu nataka, kwa sababu before niingie studio niko na kitu nataka kwa mind, so lazima unipatie hiyo.
True. So we all have that moment. Of course, unasema in high school ulikuwa unafanya ile kidogo kidogo. The thing was in you, but now when did you ushatoka shule? So when did you like decide, you know what, this is the route I'm taking. I'm getting into that studio and doing music seriously now.
2018 August was my first time in studio when I did my first project, My Story, which nilikaa chini nikaiandika, and then I looked for, I wanted a queen in the vocals, and I also had a friend who we were doing production together with, who is Dashan. So tulicome up na something, and then we got into the studio, and then My Story was out. Yeah.
So my story.
Yeah.
So DJ Flex, utatupatia hiyo my story, hiyo featuring Darshan. So
Dashan and LG.
tusikie kama ilikuwa hit ama ilikuwa tu mchezo kwa studio.
Yeah, basically wasee wamesikia wanasema hapo kidogo nilikuwa nimejipandisha juu kwa sababu writing yenye ilikuwa hapo ilikuwa ni hatari, and then the melodies and the rhythm ilikuwa lit, so I believe it's a vibe, so
So let's hear it. And of course, our viewers, go to our Facebook page, that is SirMax Radio, Instagram page, SirMax Radio, and our Twitter handle is at the SirMax Radio. And we're going to be posting some of this music kidogo kidogo hapo. Mtuambie whether it's a hit or a miss. So here is Sifa Obelia.
Obelia. Yeah.
Obelia, karibu niseme Otile bana. Hey, Obelia Sifa featuring Darshan who?
And LG.
LG pale, my story coming right up. Na uanze.
Because I'm on the one and twos and I don't give a about it.
Yes. And of course, before we get into the fun side of things, today we are talking about fear. Yes. What nimetoa hii mada wapi jamani? Just today we've woken up to very, very sad news, a very unfortunate news of a girl from Karatina town who was attacked by six gangmen, and they gang raped her and they broke her legs, and as a result, she was found dead. Why? You can't believe the reason. The reason why this girl was attacked by these six men is because they did not agree with her perceived lifestyle. Apparently, this girl was a member of the queer community. She was a lesbian, or rather, I don't know whether I'm saying it right, but she was a member of the queer community, or rather the LGBTQ community. And so this men, it's like they thought, or rather in their minds, they were like, you are not living.
Ulivondoka hukutaka masori, ulivokamba sikutaka kuworry, mimi nawe in this territory, baby girl I love you.
Nilivyoondoka sikutaka hiyo story, nilivyokamba hukutaka kuworry, mimi na wewe in this territory, baby boy I love you.
Amini penzi maradhi, umeniambukiza mpenzi, punde ulivyoondoka kapresha kunipanda midaily, walonisema jirani wakabakia kwao ni kucheka tu. Lengo lao limeshatimia, umeshaondoka ukaniacha. Baby girl, acha ma story. If you are sorry, you don't need to worry. Achana na mambo ya majirani, hiyo ni ngori. Tuache kuwindana kama wanyama pori.
Baby boy, acha my story. If you are sorry, you don't need to worry. Achana na mambo ya majirani hao ni ngori, tuache kuwindana kama wanyama pori.
Ulivondoka hukutaka my sorry, ulivo come back sikutaka kuworry. Mimi nawe in this territory, baby girl I love you.
Nilivyoondoka sikutaka hiyo story, nilivyokamba hukutaka kuworry, mimi na wewe in this territory, baby boy I love you.
Kosa nilitenda mama, lakini baby nisamee. Warembo ni wengi sana, ila kama wewe hakuna. Nimetembea huku na kule, ila kama wewe sijapata. Nimevunjika moyo kweli, na sikatai kosa likuwa langu, ila mpenzi njiwa nisamee, manake ni mbali tumetoka.
Baby boy, acha my story. If you are sorry, you don't need to worry. Achana na mambo ya majirani hao ni ngori, tuache kuwindana kama wanyama pori.
Ulivondoka hukutaka my sorry, ulivo come back sikutaka kuworry. Mimi nawe in this territory, baby girl I love you.
Nilivyoondoka sikutaka hiyo story, nilivyokamba hukutaka kuworry, mimi na wewe in this territory, baby boy I love you.
Mimi bado nakupenda, I still need you my honey. Nakuwaza kila wasaa, I still need you my baby.
Baby boy, acha my story. If you are sorry, you don't need to worry. Achana na mambo ya majirani hao ni ngori, tuache kuwindana kama wanyama pori.
Ulivondoka hukutaka my sorry, ulivo come back sikutaka kuworry.
Ukutaka
Mimi nawe in this territory, baby girl I love you.
baby girl,
Nilivyoondoka sikutaka hiyo story, nilivyokamba hukutaka kuworry, mimi na wewe in this territory, baby boy I love you.
Ukutaka hizo mastori in this territory.
And then akaamua tu tuanze kuwindana yani.
Wacha sasa, let's make it happen.
So
Let's prove it to them.
so pia mi nikaamua kwa sababu mi siwezi kuwinda venye unafikiria hivyo, acha nitumie hii kipaji kukutafuta, si ndio? And finally she came back by the thank God.
Ala, ala. Oh, wow. And what an ending. So, Obile, so what would you say is your type of music, or rather your kind of music?
Yeah.
Najua mwingine atasema mi ni jazz, mi ni blues, mi ni, love songs, bongo. Where are you in this whole list?
Basically nasemanga kidogo ni afropop yenye na fuse na bongo music and a little bit of reggae vibe, kwa sababu ukisikiza my instrumental sana sana I focus on the three areas. Yeah.
So Afropop, a bit of bongo and reggae, vibes in there. So a little bit of everything.
Yeah.
Una mix tu kila kitu hapo.
Hiyo combination muhimu sana.
So who inspires you to do this kind of music? There's also that person too mwenye unasikianga you are like, damn, collabo ikikam nikiitwa mbio sana.
Hawa wase wako wengi.
Just give me two. I don't need everybody in the industry. Najua ni wengi.
Tuko na Mario from TZ and then Obize from Kenya. Hawa wase, they're just a vibe to me.
Wow, so hao ndo at least wana unasikia, are they the ones giving you a run for your money?
Every time nikiwasikiza najionanga somewhere because at least we do kind of the same thing. Yeah.
Wow. So if you are asked who would you want to do a collab with among the two? Yani ule mwenye sasa ndiye anaweza kuwa your number one choice for a collabo.
Mario bado ako tu juu.
Mario ameweza tu.
Yeah. I just like that guy.
Mie ndiye anawika sahi.
Sana sana sana.
So Obelia, do you write your own music?
Yeah.
Ama, someone writes it for you, or rather you get into studio, you just jam with the beats. What is your creative process like?
Basically the way I do my music, most of the time utapata nikiwa kwa nyumba, I listen to a lot of music. And every time I listen to music, I try generating my things. I like singing along with the different music. Na hiyo vibe yenye kila time na sing along nayo na come up na something different. Yeah, because time msanii anaimba, yeye aliimba na flow yake, si ndio?
Yeah.
But when you're listening to that as a creative person, you also find another melody, si ndio? Because music is all about melodies and the rhythms, no? So most of the time you sikiza mziki and then I try finding those different melodies and the rhythms, and then I get down to writing. But pia it's another problem because I don't sit down writing my music. I just find some hook kidogo and then I get to the studio. Tukifika studio, producer anafanya mchongo wake, and then we just get to the booth and do what you can do.
Wow.
Yeah.
Wow, so it's a whole process. Huwezi sema ati ni line moja hivi. Anything, depending on the environment and how you're feeling.
Yeah, everything and every time most me huenda studio nikiwa na hisia zangu, so siwezi enda tu studio eti leo nimeamka najisikia kwenda huko. Like, I must just have a certain feeling inside me that yeah, I'm just feeling today I'm bored.
A certain vibe.
So let me get to the studio. I'm feeling excited. Let me get there. Everything tunamalizia studio, musical life, yeah.
So what's your second song? Give us your second song. Introduce your second song and tell us what it's all about.
Second song, it was a dedication to the queen herself.
Where?
Inajita Favor.
Favor.
Yeah.
Hey, Queen, unasikiza. I hope she's all ears wherever she is.
So Favor ni track ili come through when I woke up in a certain morning, sikumbuki, in 2018, niliamka asubuhi and I was looking at my side and the rhythms were just coming and I was flowing, and then I got to the studio.
Wewe.
Yeah.
Na hivyo ndo tukapata Favor.
A Favor ika come through, reggae vibe.
Haya. Favor coming right up.
Ladies and gentlemen, here it is, the most listened to radio show on the planet.
The favor, give me some love. Your favor, add me more love. Do me the favor, give me some love. Your favor, add me more love. Do me the favor, give me some love. Your favor, add me more love. Do me the favor, give me some love. Your favor, add me more love. When I'm away, don't think that I hate you, girl. Know that I love you forever in my heart. When I'm away, don't think that I hate you, girl. Know that I love you forever. You are the golden stuff that I have in my life. I never ever think of losing you, baby girl. What the distance it will be, señorita. Yeah, forever me and you. Ooh, me and you.
Some love, your favor had me more love. Do me the favor, give me some love. Your favor had me more love. Do me the favor, give me some love. Your favor had me more love. Do me the favor, give me some love. Your favor had me more love. From chieng' mokwongo nilipo kumit my girl, pacha neno lokore, I almost went mad. The way you walk close to me, blue eyes, nywele za horse, lips so kissable, right indeed. Sauti nyororo, could I have it all? I needed the license for driving you crazy, because my heart, all I give it to you. I'm gonna give you a ring, baby. Taking this love next level. Ooh, princess, my heart, baby, know that I love you. Ooh, yeah. Ooh, ooh, I love you. Do me the favor, give me some love. Your favor had me more love. Do me the favor, give me some love. Your favor had me more love. Do me the favor, give me some love. Your favor had me more love.
Wewe Favor Obile Sifa. Hey, yeah.
Yeah.
So it means you have someone we can already see from your finger that uko locked yani.
Unajua msanii ukiwa hapo nje sana, hawa watu wanaweza kuteka nyara. So
Mambo inaweza haribika sana. And of course Soraya Kingsley ana I'm locked mbaya sana, fikisha salamu kwa kakangu Obelia.
Big time bro, big time bro. Najua ungekuwa hapa hivi lakini chapa kazi bana.
And of course last week he had like a music video shoot.
Yeah, sure, tulifanya video Nisamee.
So sijui mli support.
Yeah, we were there in full vibe and the vibe is coming so soon. Kabisa kabisa.
So let me ask you, because umeimba Favor pale, umeimbia mtu wako, and of course tunaona uko kwa hiyo kajela, by the way, tunaona uko na hizo pingu za maisha. So how do you balance the career, that is music, the music side, because we haven't talked about whether the other things that you're doing, but we know that music really, really has a lot of late nights also in the studio, shows pia mingi ni za usiku. So how do you balance family and this path that you've taken?
When we decided to make this dice, tuliagree kwanza. So she knows I'm an artist.
Mlikaa chini.
That's all. So she supports, she's there, and we are moving.
Yes.
Music is going to be our source of income in the family.
Wow. Kwa hivyo lazima upate hiyo space ya kupenetrate.
Yeah. Kabisa tumsingi sana. Yeah, lazima tusonge na bila support yake siwezi enda.
Yes.
So she must be there. If she cannot be there, I don't know.
Tutaumia, mtaumia sana.
Sana sana sana.
So Obelia, so are people accommodating of your music? Like mafans wamekukubali? Ama it's still a struggle for you to get your music out there?
Yeah. I really appreciate nimekuwa nikireceive calls, "Hey bro, nasikia mziki nacheza mahali fulani, imefikaje huko?" And I always just feel that it's a blessing, unajua, kwa sababu ni hao wenyewe ndo wanazisikiza hapo nje and those people who are playing them wanazisikiza from the fans. So I really believe that they are supporting and they love the vibe, and I'm not going to put them down. I'm going to do my best every day to give you quality music as usual and keep supporting. Thank you so much.
Wow.
Yeah.
Yeah.
No.
Or Where are you doing your music from?
Right now, I'm just an independent artist. I work with different studios. Anytime vibe imekuja, najua producers wangu, najua nani atafanyia hii kazi ifanye poa. So basically, I'm just an independent artist working with different producers. Yeah.
So nani alifanya Favor? Because it has a really, really nice vibe to it, that reggaeton kind of vibe.
Favor ilifanywa na studio fulani inajiita Wakali Records. Main producer ni Chiefton. Big up Chiefton kwa sababu ni wewe ulichangia idea. By the way, Favor ilikuwa ni dancehall music, but Chief alisikiza akasema hii vibe hatuwezi tukakatika nao sana.
Sana.
Acha wasee wakae chini wasikize muziki, vocals come through, and hiyo ni idea Chiefton na appreciate sana.
Tusikize message. Wow.
Okay, that's really, really, really amazing. And of course, guys, thank you so much. It's the Home Drive Show. Na kama kawaida, I am hanging out with Obelia Sifa. And of course, your captain, SHEROCKS Kangara.
Classic.
And on the turntables, yani on the decks, tuko na Dj Flex. We're going to take a bit of a break before Obelia comes back and tells us more about his music and where he is taking it. SIRMAX Radio, your number one online radio station. And of course, you are hanging out with the baddest crew ever. It is the Home Drive Gang Gang. And of course, niko na msanii hapa ndani anajiita Obizi Obelia.
Classic. Classic.
Tumetoka sasa tukusikia Gengetone hapo hivyo. Do you feel like Gengetone is gone, is dead? Ama kuna vitu walifanya unaona maybe because they were a club banger 2020, 2021, but right now kidogo imeenda. So what do you think happened there, Obelia? Let me put you on the spot.
Just to be honest, unajua time Gengetone ilicome through, every talent was running towards Gengetone, si ndio? But nakumbuka hata by that time I talked to somebody alikuwa anadai kunifanya kuwa kama manager wangu, and then he was like telling me ni shift to Gengetone, but I was having that feeling of, hey, hii kitu imekujanga, unajua kila siku kitu yote nakujanga kwa haraka, kwa muda mwingi haikawii, si ndio?
Wave imekuja wa.
So
You took your time.
nilirelax, nika check through and then just notice something. Unajua mziki ndio wasee tunaifanya kwa sababu tunataka iko kama way of earning a living, or we are just fulfilling some of our heart satisfactions, no? But basically
Hiyo swali.
ni sawa tu, ni sawa tu, but we are just wishing them all the best, and we are praying that they just come back because it's talent, yeah.
They come back because
Wakam tu through, wafanye their vibe, yeah.
But okay, there was this discussion that, local artists, promoters also, there is this conversation that upcoming artists, especially you guys, are not getting a lot of support from the Kenyan music scene itself. Is that true?
Yeah, it's kind of 50-50 kwa sababu sometimes pia unapata dedication ya msanii inafanya somebody outside there na feel ku chip into the art, ndo? But kama si wenyewe tujajidedicate, hakuna msanii to notice so that akama chip into our art, ndo? And then on the other side tena, hawa wase wako pale hivyo kusupport hizi talent wanajifikiria sana to an extent that they forget that this art down here, it really needs the support. So I won't blame hawa wase wako hapo juu na sita blame msanii ako chini, but basically ni to work too hard. Kenyan music ilikuwa, it was once number the top 3, no?
In Africa.
Yeah, but sijui what happened, bado sielewi, because the artist wenye walifikisha pale bado wako hadi sahii, but whatever happened I never know. But basically mi kitu naweza sema tu, wasanii tujitume tu and then tuachie God. Yeah.
So is music paying in this country, Obelia? Is music paying you right now?
Oh, personally ndo nimejaribu kidogo. Right now you can stream our music on Boomplay. We are hoping that soon we'll start earning some royalties.
Some coins,
Yeah, but basically for now we are still investing. Music, unajua, it's a long-term investment. You just invest right now, relax, and then italipia, si ndio?
Ngojea matokeo.
So na somebody like Otile, people pale mtaa wanasema Otile alikuwa mtaa, but right now he's a big name. Life yake imechange kwa sababu ya music. So I always believe it's a long term thing. So wasanii tuko chini, yeah, tuko too patient, tuzidi kuinvest kabisa.
So unasema patience.
Hizo resources zina come through kiasi. You just invest, it's gonna pay. Mi na believe.
It's going to pay.
Yeah.
Obelia, wisdom there. Patience, zeal pays. And of course, Obelia, challenges.
Yeah.
We mwenyewe umeface challenges gani kama Obelia? Don't even talk about other people. Like wewe, for you to penetrate the music scene when it comes to recording, yani everything about your music career. What are some of the challenges that we mwenyewe you have come across?
Nianze music ni maproducer. Kwa sababu utapata producer anakuchukua kama upcoming sana, anasahau ile energy yenye umeput kufika kwake. Kwa sababu before msanii afike studio, umehustle, sometimes hustle iko mbaya, umejitahidi umefika studio, and then producer anaanza kuchezea kazi yako, unaona? Anaanza kudodge dodge every time. Basically mimi hiyo ndio challenge nimepitia sana sana with one of the biggest producer Kenya sahii, na nimekuwa nikifeel so much like That's what is killing the Kenyan vibe, kwa sababu maproducer wetu wanaona sana wale wasanii washa make it, wanafeel hao ndio wako best, wanasahau hao wenye wako chini pia.
And you've already paid.
We are the ones who are going there when those people will leave it, because finally mwisho wa siku wasee watatoka hapo na sisi ndio tutaenda hapo.
So you feel like the producers are giving more energy, more time to the already established ones.
So
Na wewe ukikama naona tu utamfanyia tu kitu hivi haraka haraka.
unapata ukiingia studio, producer kwanza anakuangalia na check in kwa channel yako, anaangalia kwanza. Siku hizi nasikia wanaangalia numbers. Ukiingia pale msana kuona saa oh, bado anakuja na kupigia kazi zingine hapo venye amejisikia, ama anakupigia kazi safi alafu anaanza kuangaisha venye utapatia kazi uiachie, unaona?
Haya, bu YouTube. Only time waster. Ai.
So
So my producer wa change. Tell them something bwana. Unajua uko live.
maproducer manze, maproducer mkuwe good guys.
Hebu ambie.
Unajua hawa wasanii wako hapa chini ambao ni sisi, si ndio kesho tuko hapo juu. So sahii kitu tunanifanyia sahii, mi kesho nikifika hapo juu nianze kufanyia, itakuwa ni picha mbaya, tutakuwa tunajichomea wenyewe. So tusapotiane tu, let's work as a team, ma producer, ma DJ, wasanii, we are one circle. So tufanye tu kazi pamoja, tusukume kazi yetu. And then hata wase wa copyright, nasikia sahii sijui wameweka sijui ili Kenyan music ili ichezwe, sijui ati lazima ma DJ walipe. So wakilipa, si tutaenda to market.
So you're feeling like for you it's like another hurdle. Wamewekea tena barrier ingine, ukuta ingine. So is doing music in this country becoming more and more harder?
Kwa sababu just the other day YouTube walikuwa wameweka fiti, sijui ukifika 1000 subscribers uko good to go, unaweza anza kupata kitu. Then all of a sudden sijui Kenyan government ikakuja nini na nini, upuzi mingi.
Sasa wametuma KRA huko.
Sahii so lazima KRA ingie, wewe mwenyewe sijui lazima ufike 4000 nini, vitu zingine like, yeah, like it's just giving the upcoming art hard time, unaona?
Watch times. A harder time.
And then pia unapata so like gava yenyewe pia they're just doing nothing about it. Juzi nimesikia sijui wasanii wameongezwa sijui ni nini na prezo. That thing mi sijui ati imeenda wapi, kwa sababu mi nimeregister to all the music copyright societies za Kenya, but basically sijaona hiyo kitu, sijasikia ati inaenda wapi, sisikia hata email zangu, sioni hata reaction hiyo stuff, and I really wonder kwani ilikuwa imehappenia wapi.
Aya.
So just in general,
Una feel like the arts industry haijatekiwa serious, haijakubalika kama profession serious.
kidogo imechukuliwa nani tu hivi, unaona?
Wow.
Yeah, so
So what imparted kwa hii music scene? Wewe ni wewe Obelia. Nini wewe unataka kuona ime change ndo at least to make the lives of you guys or upcoming artists or people in the arts sector easier?
kwanza our government ingetufikiria sana, kwa sababu hata wasanii wapo juu najua wanatunyanyasa hapa chini kwa sababu ya pressure wako nao hapo juu. So just the government structure itself watu consider tu, and then yeah, I just believe things zitakuwa right, Kenyan music itasonga, kwa sababu unajua hata bongo music sasa hivi inasemwaga sijui bongo ni wa Tanzania, but mimi nakumbuka bongo ikianza kabisa kabisa ni akina Mr Nice wali come through na bongo, si ndio?
It needs a complete overhaul. Wakianza.
But Mr Nice is a Kenyan citizen, boy wetu Kenyan. So time Tanzania waliona Kenya tuko na upuzi mingi, wakachukua Mr Nice wakampeleka huko, and right now they are bragging bongo ilikuwa yao.
Wakai pick up. Ilianza yao.
Yeah, me so yeah, so wase wetu pia manze hapa nyuma pia si tujifikirie, unaona kuna content ziko hapa chini, kuna wase wanaimba huku chini, kuna wase wako serious na mziki huku chini, but hawapati opportunity kwa sababu kila msemo amefika pale juu anajiwazia yeye mwenyewe.
They took it and ran away with it. Na wakai market. Anakanyaga tu, anamkanyagilia tu.
Utapata mtaa most of the time talent search zinakujanga mtaa, utapata like kwa sababu ni mimi nimepatiwa opportunity ya kuorganize hiyo talent search, nitachukua tu mabeshte zangu, wale wasanii wangu wenye najua wako close na mimi, unaona. Nikisahau, hata si eti hata kusahau, unajua tu vizuri kuna mse fulani somewhere hapa kwa hii mtaa yetu, yeye anaweza fanya something serious, but huwezi mpatia opportunity kwa sababu kabisa, unaona.
Ni mnoma sana. Juu si best yako. Wow. I love what the Obelia is talking aspect of not getting enough support from the government, from fellow artists also.
Yeah.
And what about the media? Do you feel like we guys are giving you an airplay? Do you feel like we are giving you a fair share of what you guys should have? Because Eric Omondi, 75% play local music. Nakumbuka hiyo drama.
Hiyo stuff sijui, unajua mimi sana sana napenda kusikiza mziki zetu huku hizi media zetu, sijui stuff iliendanga wapi basically, But I think hata media they should do something.
So, ilipotelea hivyo.
Najua Tanzania wanaimba, Nigerians najua wanaimba.
Wanaimba mbaya sana.
But kumbuka hata si wenyewe tunaimba. Si eti utapata ukitembea tao utapata sijui ma billboard ni ma Nigerians wamewekwa na market pombe zetu, unaona?
And they're getting the biggest shows, concerts.
Wanalipwa pesa mingi. Unashindwa kwani hapa mtaa hakuna wasanii. Unaona? Na si Kenya hakuna, unaona?
Na hakuna mtu anaweza market haikwe tu uso hapo. Juu ni uso basically.
Yeah, I like the way Tecno walifanya recently, wamechukua Otile kwa ambassador wao. Me I feel it's Kenya tunafaa tu kufocus hivyo, unaona? Wasanii wetu si wenyewe tuwapatie support. Hakuna mtu atawapea support kasi sisi. Yeah, so wasanii pia tu come up together to fight this stuff kwa sababu ni yetu, si ndio tunaumia.
Yeah. Oh yes. And of course that is all. Hey, hey. Sifa, yani nakwambia umetupatia. Umetupatia words of wisdom pale. And of course, introduce your third song. I think it's the final song. Inajiita nini?
Sure.
Ehe, hiyo ni ya nani?
Unajua
Hiyo inaambiwa nani?
Nipende ilikuwa best yangu kabisa, alikuwa amehangaika na mapenzi bana, unaona? Lakini kuna kitu moja nilikuwa na feel like haikuwa ina happen, sitaki niseme either kwa mwanaume ama kwa dem, but ilikuwa tu ile courtesy of kama umeamua kupenda msee, wewe mpende tu.
Wacha tena magames huko ndani.
Unajua
Watu wanaumia huku nje.
bana, mapenzi inaumiza bana, mapenzi inachoma sana. So wewe ukiamua tu kupenda msee, mpende tu, just be real, unaona?
Be real. Go all out.
Yeah, usikuwe unapenda msee na unamkazia maisha sana, unaona?
I agree.
Unajua siku hizi hadi maisha imefika mahali wanasema sijui ati mapenzi haipo. Mapenzi iko bana.
Ni venye wewe unaichukulia.
Ni venye unaichukua and then na venye unapatana na kina nani. Unajua, ukiingia kwa rough road utakimbia kwa rough road, ukiingia kwa lami utakimbia lami.
Viatu zitaishi hapo.
So wewe kama umeamua ku fall in love, love your partner manze. Mpatie support, give the person everything that he deserves, kwa sababu hata Jesus himself he needed love.
Completely. 100. Na kwamba umeingiza mpaka Yesu kwa hii mapenzi ya Kanairo.
Yeah, so
We.
so unajua mapenzi Bible, mapenzi kwa church, mapenzi kwa club, kwa everywhere.
Haya, nipende. Ui.
SirMax Radio.
Love ni scam. Ingine tu kwa
SirMax Radio.
Reggae music, dancehall, rumba, amapiano. All at your home of good vibes. That is SirMax Radio. Keep it plugged in with your girl Winnie SHEROCKS Kangara, aka The Business. Where do you find us? At the Home Drive Show from 3 p.m. to 6 p.m. Warland.
SirMax Radio, home of good vibes.
In your face, all over the place. We're online 24/7, 24/7. You're listening to the hottest internet station.
SirMax Radio.
This is the number one in
Navyokupenda moyo unakonda, usinifanye niwe na pressure. Kosa langu mimi kupenda, sasa mbona wewe wanikosha? Hisia zangu unavoziteka, moyo wangu kwako mateka. Mashemeji wanauliza, Adundo mama ulienda wapi? Nyumbani kwangu ni upweke, sijui vipi nikupate wapi. Mie chinga wa penzi lako, sijui sura nifiche vipi. Kakukupenda ilikuwa kosa, ungenieleza nijue. Kakukupenda ilikuwa kosa, ungenieleza nijue. Ukiamua kupendana, basi nipende mimi tu. Ukiamua kutesana, usinitese mimi bu. Ukiamua kuleana, basi lea na mimi tu. 'Cause baby I'm loving you. Ooh, only you. 'Cause baby I'm loving you. Ooh, only you. Tatizo wewe unavonicheza inanikwaza moyoni, rafiki zako adui zangu, sijui Na unielewi, kurudi usiku umelewa, ni nani mke humu ndani? Maisha yetu imebadilika, hatuna muda familia, kujieleza hisia zetu. Unanitesa malkia, ungenielewa hata kidogo, nijieleze mi pia. Kakukupenda ilikuwa kosa, ungenieleza nijue. Kakukupenda ilikuwa kosa, ungenieleza nijue. Ukiamua kupendana, basi nipende mimi tu. Ukiamua kutesana, usinitese mimi bu. Ukiamua kuleana, basi lea na mimi tu. 'Cause baby I'm loving you. Ooh, only you. 'Cause baby I'm loving you. Ooh, only you. Ooh, only you. Ooh, only you.
Vinox Records.
Ungenieleza nijue, kakukupenda ilikuwa kosa, ungenieleza nijue. Ukiamua kuleana, basi lea na mimi tu. 'Cause baby I'm loving you.
Hey.
Ooh.
Emotions zote, yani mimi hata sioni kama best hii ni wewe. Hii ni wewe.
Hamna, hamna.
Hiyo unaniambia ati kuna best yangu.
Oh, yes.
Ah ah. Ukiona mtu anasema ati there's a friend of mine, that is them.
No, no, no. Sometimes ni vizuri kuingia kwa kiatu ya beshte yako, unaingia ndani kabisa hapo.
It's them. So among your, for me, I think I've listened for to the, were they three songs?
Oh. Yeah.
Mastori, Favor, Nipende.
Favor, Nipende.
I think Nipende imeniingia kwa, yani yako kameweza yani.
It's a vibe, no?
So what's your favorite song among those, that the three? I know all of them are yours and they are, and unazipenda, but kuna kale unasemanga aka nako.
Kwa sahii
Aka nako nilipiga.
Nipende naye nilijituma.
Hey.
So basically sahii ndo project na push sana, and to all the beautiful queens, all the handsome gentlemen outside there, naomba challenge zenyu zikama ze. Follow me everywhere, do a challenge for the track place imekubamba, tag me, share, and then tusukume kazi safi, si ndio?
Nipende. And of course, don't forget to go to our social media platforms, Sirmax Radio Facebook, Sirmax Radio Twitter, and of course our Instagram page is Sirmax Radio. Tutatuma ile ngoma pale. Does it have a video, in fact? Ama video bado?
Nipende bado ina video, Nipende bado niko tu hapo na smile, nikificha uso.
Any upcoming projects? Or busy?
Upcoming projects ziko kadhaa, kama before next month ishe, once tutakuwa tumeachia kazi ya Soraya Kingsley, nitakuwa naachia kazi yangu mpya inajiita Waridi.
Waridi. Itakuja ilaunch huku.
Maua nzuri sana, Always, always, always niko na come through.
Always. So Waridi is something cooking up. Is it a collabo ama uko peke yako?
Waridi is coming. Waridi ni it's a solo track. Yeah, so support muhimu. Obelia Sifa everywhere, everywhere.
So Obelia, if you didn't do music, what would you be doing? Music ikileta ngori sana.
Right now. I also
Kuna ile passion ulikuwa nayo before or even unajua unanga tu passion ya kitu moja.
passion yangu ilikuwa kujoin the military.
Wow, so would you You've seen how she's looking at you like, eh? Like kupikia watu ama?
And still mpaka sahi bado inakuanga ni passion, na still if in case an opportunity come through, mi nitalinda nchi.
Naona tuko sawa, meno zote ziko. Haiti nakubali.
Shida ni ndevu, ndo sipendi kunyoa, alafu nasikia ati nitanyoa.
Ni ndevu. Lakini utanyoa tu, unajua.
Sasa hiyo ndo shida kubwa sana niko nayo, lakini I also do electrical installation. Yeah, so muziki ikikataa kabisa tutapatana pale kwa stima, mashock tupige, tusonge, maisha yaende.
Tutapigana mashoko huko.
Ndio hivyo.
Obelia, kindly talk to your fans.
Yeah.
Tell us something, as we are about to wind up this amazing, amazing interview. Last words, or rather parting shot from you.
Aje.
Support.
Nipatie daily. Without nyinyi mimi siwezi nikakuwa nimefika mahali niko. Producer Jigedizer manzee, umejituma sana kwa kazi zangu, mimi na appreciate. I appreciate mom and dad together with my brothers and sisters, kwa sababu ni hao daily wananikumbusha, yo, Kumbuka ni sisi tunakuangalia, so ukifanya ujinga hapo juu iboma itakuwa imeanguka.
Unatuchomea.
So I have to do it hard, no? Alafu na appreciate kina Soraya, Jane, wasanii wangu wote wenye tuna link up nao, Prince J, Chatu, wote wenye tunapatana, si ndio? So sahii sana sana wakina Vinox, hata na ni appreciate manager wao Alan, pia amekuwa daily akinipatia advice, mdogo wangu fanya hivi, fanya hivi, na pia mimi nasikiza, najitahidi nafanya. So kitu naweza waambia ni hard work, God na patience, bidii, alafu tusonge, si ndio?
Wow. Aya, talk about to your fellow upcoming artists. Hao wenye unaniambia they are feeling demotivated, wanasikia tu kuacha hii story. Tell them something.
Wasanii tufanye tu kazi, unaona, tukama pamoja, tushikane, tupige hii vibe. Unajua sahii Tanzanian game mi najisikia ni kama kuna wasanii wako pale chini wanakuja moto mbaya sana, na hiyo ndio time hata si tunafaa tutoke hapa moto mbaya, to come up together, tusukume kazi yetu kama Kenya. So anything, any challenge na come through, kabiliana nayo, tusonge, tusukume mziki.
Where can we get you, Obelia? Your social media platforms, maybe your phone number. You know, kuna mtu labda amekusikiza, ako na show lined up, ama kuna msanii anasikia, huyo msanii ako na vibe noma, anaweza taka collabo. Tupatie hizo contact zako na social media platforms.
Hey, so Sato on 18th Sato kwanza tupatane pale Top Lounge. Tutakuwa tunapiga show moja hatari sana imeorganiziwa na Vinox. So wase wote tu come through tupige hiyo show. Social media zangu ni Obelia Sifa. Si Sifa ile ya Kiswahili, ni C ya S E A, ile bahari yani, ushaona.
Si sifa ya Kiswahili. Ile ya maji. Bahari.
Alafu fa ni design tunateka nyara hapo underground, unaona, chini ya maji tukiingia tunaua kila kitu, ni sisi tunabaki. So it's Obelia Sifa. Yeah, so everywhere, kila place ni Obelia Sifa. Na hizo challenge mazizi come through TikTok.
Haya. Nipende. Fanya hizo challenge.
Nipende come through TikTok, hizo challenge zikam, tusukume kazi safi ya 254 classic.
Wow. And of course, thank you so much, Obelia, for coming through. And we wish you all the best here at SirMax Radio. And of course, ukilaunch hiyo ngoma yako Waridi, usisahau kukuja pia kutuletea, by the way.
By the way, nimeshukuru sana kupata media sahii na accept msanii ako chini ka sisi hivi, but you know the effort you're doing, mna come through huko chini, mna source wasanii, mna to bring through kwa wasee tusikize.
Yes.
Mimi na appreciate sana SirMax, ni wanaandika home of good vibe. We are gonna give you good vibe, hata si wenyewe tutawaangusha big time.
Yes, we are the home of good vibes. DJ, ebweka hiyo Nipende, by the way. We can't go without hearing Nipende another moment. Thank you so much, guys. It is a Money Monday. And of course, if you are just tuning in, it is SirMax of Obelia. Nipende, twende kazi.
Usinipende mimi tu
Vinox Records.
unavoziteka moyo wangu kwako mateka, mashemeji wanauliza Adundo mama ulienda wapi? Nyumbani kwangu miupweke, sijui vipi nikupate wapi. Mie chinga wa penzi lako, sijui sura nifiche vipi. Kakukupenda ilikuwa kosa, ungenieleza nijue. Kakukupenda ilikuwa kosa, ungenieleza nijue. Ukiamua kupendana, basi nipende mimi tu. Ukiamua kutesana, usinitese mimi bu. Ukiamua kuleana, basi lea na mimi tu. 'Cause baby I'm loving you. Ooh, only you. 'Cause baby I'm loving you. Ooh, only you. Tatizo wewe unavonicheza inanikwaza moyoni, rafiki zako adui zangu, sijui mbona unielewi. Urudi usiku umelewa, ni nani mke humu ndani? Maisha yetu imebadilika, hatuna muda familia, kujieleza hisia zetu, unanitesa malkia. Ungenielewa hata kidogo, nijieleze mi pia. Kakukupenda ilikuwa kosa, ungenieleza nijue. Kakukupenda ilikuwa kosa, ungenieleza nijue. Ukiamua kupendana, basi nipende mimi tu.
Kutesana, usinitese mimi boo. Ukiamua kuleana, basi lea na mimi tu. 'Cause baby, I'm loving you. Ooh, only you. 'Cause baby, I'm loving you. Ooh, only